Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Bana, mambo vipi brother?
Poa poa.
Mimi naitwa Jimmy Godfrey, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Lawrence Uzia.
Nilikuwa napita pita hapa nikakutana na teknolojia na the way mlivyoamua kufanya ubunifu juu ya kuweka mahindi yenu katika staili ya namna hii. Nikashindwa kuelewa hii ni staili ya kuweka mahindi tu au kuna namna ya ubunifu, kitu ambacho mmekiplani kukifanya ama kukielezea juu ya staili hii ya uwekaji wa mahindi haya.
Ukweli ni kwamba sisi ni kampuni ya kutangaza mbegu za mahindi ya njano.
Ndio.
Kampuni inaitwa CPB Tanzania na tuna mbegu za aina mbili, CP 201 na CP 808. Lakini kuweka mahindi hivi ni ubunifu ili kuvutia watu washangae na waweze kuuliza hii ni nini.
Yeah.
Kama mnavyojua mahindi ya njano ni product mpya kwa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo kuweka hivi ni ubunifu wa kuvutia. Ndio.
Na vipi, kuna tofauti na mahindi yale ambao wanatumiaga watu wengi kama mahindi ya bisi?
Yes, tofauti ipo. Haya sio mahindi ya bisi, haya ni mahindi lishe, mahindi ya chakula.
Sio mahindi ya bisi. Asili yake labda inaweza ikawa ni asili kutoka wapi mzee wangu?
Mahindi lishe yako sehemu yoyote duniani.
Sehemu yoyote.
Yes, lakini hii mbegu yetu asili yake imetoka India na Thailand.
Ah, okay. Kwa hiyo asili yake ni India na Thailand.
Yes, kwa mbegu hii. Lakini ukienda Marekani, ukienda China, ukienda wapi kote utakuta mahindi ya njano.
Na vipi kuhusiana na feedback ya wakulima juu ya mbegu hii?
Feedback ni nzuri. Wakulima wengi walijaribu mwaka juzi, mwaka jana, wanakuja kuongeza kununua mbegu nyingi. Lakini pia na tunaona uelewa umekuwa mkubwa zaidi kwa kila mkulima anaingia hapa.
Na vipi kuhusiana na uhitaji wa mbolea, kwa sababu watu wengine wanasemaga labda mbegu hii ya mahindi inahitaji mbolea kiasi kikubwa, maybe inahitaji udongo wenye rutuba, kwa sababu kuna mbegu zingine, kuna baadhi ya wadau wanavodai kwamba zinaweza zikahimili mazingira yoyote yale, isipokuwa tu udongo mfinyanzi na udongo ambao unakuwa sio favored kwa mahindi. Lakini vipi kuhusiana na mbegu yenu?
Kikubwa mbegu zetu sisi zinapenda hali ya joto, kitu cha kwanza.
Hali ya joto.
Kwa hiyo kwa mikoa kama ya nyanda za juu kusini ni zile sehemu zenye hali ya joto. Kwa mfano hapa Mbeya unaweza kusema maeneo kama Inyala, au uende Songwe, uende Kyela, uende Chunya, uende Momba, maeneo kama hayo. Sawa?
Okay.
Ndio inakuwa inafanya vizuri zaidi. Lakini swala la mbolea au na masuala mengine ni kama kawaida kwa mbegu zote.
Kwa mbegu zote.
Umeona, sema tu ina machua, inakomaa ndani ya siku chache kidogo.
Unaweza
Yenyewe inafika siku 110 ndio inakuwa imekomaa.
inakuwa imekomaa kutoka kupandwa.
Ndio. Kutoka kupandwa.
Ah, okay, nashukuru sana juu ya maelezo ya mbegu yenu nzuri. Unaweza kunikumbusha inaitwaje?
Inaitwa CP 201.
CP 201.
Ndio.
Labda nyinyi mnapatikana wapi?
Sisi tunapatikana Dar es Salaam, makao makuu, lakini pia tuko katika maduka yote ya pembejeo katika mikoa yote Tanzania.
Yeah.
Kwa hapa Mbeya tunapatikana kwenye duka la TFA, na TFA ndo wakala wetu mkuu, lakini pia na maduka mengine kama Sura, umeona, na mawakala wengine wadogo wadogo.
Lakini imekuwa ni jambo la tofauti sana kutokana na wakulima wengi huwa wanahitaji kuwa karibu na watu ambao wanauza pembejeo kama hizi ama mbegu kama hizi. Lakini nyinyi mnawezaje kuwafikia wakulima nje ya Nane Nane?
Nchi ya Nane Nane ndo kama nilivyokuambia, tunafanya kazi kupitia mawakala hasa ambao ndo kama hao ambao wanauza mbegu na bidhaa nyingine kwa pamoja. Sawa, wanaweza kuuza mbegu, madawa, yani mawakala. Kwa hiyo kuna mawakala ambao tunafikia kwao. Lakini pia huwa tunafika direct kwa wakulima kwa kufanya zile tunasema mashamba darasa vijijini.
Kwa sababu okay.
Sawa? Kwa kuwa mimi ni afisa masoko, kwa hiyo ni kazi yangu, huwa natembea, nafanya, nawafundisha, nawaonyesha, tunapanda wote na tunaona matokeo kwa pamoja.
Yeah.
Hiyo yote ni kutoa elimu ili watu wapate uelewa mpana zaidi na ukaribu na kuwa karibu na wakulima.
Unaweza ukaniambia labda kiufupi hata mikoa mitatu mliowahi kuwafikia, labda mingine hiyo mnaweza mkawafikia lini? Sio mpaka Nane Nane, baada ya Nane Nane ndo wapate huduma zenu na wapate kuwafahamu na kufahamu vitu vizuri kama hivi ambavyo mmeweza kuviweka hapa.
Kwa mikoa kwa mfano nyanda za juu kusini, tuko Ruvuma, Njombe, Iringa na Mbeya. Sawa?
Ndio.
Na Songwe kidogo. Lakini tunazidi kuangalia jinsi ya ku expand sehemu mbalimbali. Lakini kwa mikoa pia ya tuseme Pwani, Morogoro, Tanga na Pwani yenyewe. Mikoa kaskazini tuko Arusha, tuko Manyara, tuko Moshi, Kwa hiyo tumefanikiwa kufika sehemu mbalimbali.
Nashukuru sana kwa kuielezea mbegu hii nzuri ya mahindi, na kitu ambacho mmeweza kukifanya ni ubunifu wa hali ya juu. Nahitaji pongezi sana katika hilo, hongereni sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Nashukuru sana na kutakia siku njema, kazi njema.
Asante sana.